Kabidhi ofisi. Ofisi hiyo imekuwa na vifaa mbalimbali ambavyo wamevipambania wakati wa uongozi wao, na kwa kweli mimi binafsi niwashukuru kwa sababu inaonekana kulikuwa hakuna vifaa kama hivi, lakini wao wameupiga mwingi mpaka vifaa vimepatikana. Kwa hiyo mwenyekiti, hongera sana.
Hongera sana.
Sasa wananikabidhi mimi pamoja na mjumbe, katibu ameenda darasani, niko na mjumbe hapa.
Mjumbe kake mkakacha
Kwa hiyo vifaa tumevipokea, na bahati nzuri tulivyovipokea hivi ndivyo ambavyo vitaendelea kutumika katika tawi letu. Kwa hiyo mimi tu niseme kwamba vifaa hivi tumevipokea na vingine ambavyo havionekani hapa ndio kwenye mafaili, katibu pia amevipokea. Mimi niwashukuru sana, niseme Mungu awabariki sana, na sisi tutaendeleza. Lakini mimi kama mwenyekiti nataka nihakikishe kwamba kunakuwa na ofisi pia, tupate ofisi. Mungu akitujalia tutakuwa na speed kidogo.
inshallah, inshallah,
Kabla hujaendelea, nilikuwa nakuuliza maswali machache tu.
Naam. Karibu.
Mojawapo ikiwa unamwahidi nini mwenyekiti na katibu wake katika kuhakikisha kwamba hizi mali unaenda kuzitunza na uzifanyii kwa manufaa yako, lakini kwa ajili ya manufaa ya wanafunzi wote wa tawi la CCM hapa taasisi ya elimu watu wazima.
Kwanza mali hii ni ya chama, ni ya wanachama wote, kwa maana kuwa hakuna mali ya kiongozi, bali mali ya chama ni ya wanachama wote. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba tunavilinda, lazima kwanza tuhakikishe kwamba tunapata ofisi ya chama ambapo ndo tutaweka vifaa na vitakuwa vinatumika na wanachama wote. Kwa hiyo vitakuwa chini ya uangalizi mkali, chini ya uangalizi makini. Katibu yuko makini ambaye yuko madarakani, wajumbe wako makini, mimi mwenyewe niko makini, mwenyekiti. Kwa hiyo tuna uhakika vifaa hivi vitaendelea kufanya kazi, na kama alivyoahidi Mheshimiwa Mneki Ndere Mwaselela kwamba sisi kama vijana tukafanye reflection kwenye mitandao, kwamba kujibu hoja, kupangua hoja ambazo zinalenga kumzofisha Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenyekiti wetu. Tunafahamu mwenyekiti wetu ni mtu bingwa, amefanya makubwa ndani ya nchi. Kila sehemu tukipita tunaona miradi imesimama na inaendelea, yani imetekelezeka kikubwa kikubwa kikubwa. Kwa hiyo tunasema kwamba Oktoba ni swala la kutiki tu, na sisi kama taasisi ya elimu ya watu wazima, Oktoba tunazo tiki nyingi kwa mwenyekiti, kwa Mheshimiwa Rais tunazo tiki. Hata hawa tayari niwapongeze kwamba mwenyekiti kwa kazi aliyoifanya kubwa, lakini ameona asiishie hapa, ameenda kuchukua fomu ya ubunge. Hongera sana mwenyekiti. Kwa hiyo tunakuombea heri, tunakuombea heri, Mungu akujalie urudi ukawe katika yale majina matatu, na sisi imani yetu utarudi.
inshallah.
Hongera sana.
Mimi zaidi tu ni kupongeze mwenyekiti, yuko madarakani.
Asante sana, asante sana.
Kikubwa zaidi mimi naendelea kusisitiza amani, upendo na mshikamano miongoni mwenu nyie viongozi wa chama na viongozi wa serikali ya wanafunzi. Mkiishi kwa umoja, kwa upendo, hakika taasisi mtaiacha alama kubwa na bado mtaendelea kuishi. Endapo mtaondoka, majina yenu yataendelea kuishi taasisi ya elimu ya watu wazima. Nashukuru sana.
Hongera sana mwenyekiti kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kwa muda mrefu. Na leo hii mimi kama rais wa serikali ya wanafunzi Alois Joseph nimeona tukio kubwa mkikabidhiana nyaraka. Hakika hili ni jambo kubwa sana. Nafikiri kwamba wewe sasa utabaki kama mlezi, utatusaidia kwenye kuwajenga vijana, kuwapa mawazo pale ambapo unaona kabisa kuna baadhi ya vitu ukivifanya, naamini tutaenda kuambia kwamba kafanyani hivi na hivi. Naomba ukatupe ushirikiano huo. Naamini huyu kijana ni kijana imara, yuko vizuri, ataenda kukirithi kijiji chako vizuri na ataendeleza yale yote ambayo uliyafanya mazuri. Ninaamini kabisa katika utumishi wake kila kitu kitaenda kwa vizuri. Na kutakia kila laheri katika nafasi ambayo umeenda kuichukua kugombea nafasi kubwa ya ubunge katika ule wilaya Kyela. Naamini Mungu atakufanyia jambo jepesi na utakuwa mbunge. Ninaamini mambo yako yataenda kuwa mazuri kabisa. Kila laheri.